Ehe. Vipi? Amepigana tena eh?
Hapana, hajapigana. Tusaidiane basi tumweke hapo chini.
Hii dunia mbona chungu, au tunapita tu, kila kukicha yaishi maumivu, mateso na tabu, amani hakuna onanana, yani hofu inazidi kutanda, kila hatua yangu ni kiza, machozi yamenikauka, mkoba wa kichawi unataka nafsi, nikikutana nao nakimbia kwa kasi,
Hey, mwana. Vipi? Bora hata umekuja shoga yangu. Yaani hizi nguo nilikuwa nasema nazifuaje, nazimalizaje mimi mwenyewe. Lakini kwa umekuja, nishapata shoga wa kupiga umbea mpaka ngozi ng'ae. Mwana, mbona umekaa kwa huzuni sana leo? Una nini?
Ni kuhusu mdogo wangu Shabani.
Shabani ana nini tena?
Shabani anaumwa sana. Na aliletwa akiwa na Michael. Hali yake imezidi kuwa mbaya. Maana mwili unamuishia nguvu, hawezi hata kusimama. Na wanadai kwamba anasema kwamba alikutana na mkoba. Sasa nashindwa kuelewa.
Koba?
Ndiyo, ndo maelezo yao wanavyodai wao.
Haukujaribu kumuuliza huo mkoba ulimfanya nini?
Sasa niliweza kumuuliza, yaani ile haraka tu ya kumpokea na kumuingiza ndani.
Mwana, mbona hilo ni tatizo tena katika hichi kijiji chetu? Hilo ni tatizo kubwa. Na hata juzi mdogo wangu Fadhili ameniambia alikutana na mkoba huo huo unaozungumzia wewe. Unamwaga vitu sijui ni dhahabu, sijui ni nini unamwaga. Na hujajaribu kumpeleka hospitali.
Sijampeleka hata. Maana pesa yenyewe hamna. Na sijui mimi mwenyewe nilikuwa namtegemea yeye. Mimi mwenyewe vibarua ndio hivyo ni vya shida. Yaani hali imeshazidi kuwa mbaya sana pale nyumbani. Sina hata maisha rafiki yangu. Sina hela. Naanzaje kumpeleka huko hospitali?
Pole sana rafiki yangu.
Asante. Na kama unavyojua, mimi ndo nilikuwa namtegemea yeye. Kwa pale nyumbani maisha yameshaanza kuwa magumu. Na mimi kutafuta kibarua chenyewe ndio hivi napata viwili vitatu lakini hela haitoshi. Yote inaishia kwa ajili ya kumuuguzia yeye.
Basi usijali. Ngoja mimi nimalize kufua hapa nitakuja kumsalimia mdogo wako, sawa?
Sawa, asante. Vipi Fadhili anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Basi ngoja niende dukani nikamnunulie chochote kitu maana nimemwacha kule nyumbani mwenyewe.
Sawa.
Haya basi baadaye.
Haya.
Haya. Nitamsalimia Fadhili.
Haya, msalimie na yeye.
yani hofu inazidi kutanda, kila hatua yangu ni kiza, machozi yamenikauka.
Rosie! Rosie, subiri! Rosie! We Rosie! Rosie! Rosie!
Michael, kwa nini tena leo mama unifuate hadi nyumbani?
Rosie. Leo sijaja kama ulivyonizoea. Sijaja kama unavyonifikiria. Ila nimekuja kukupa tahadhari. Usio unatoka toka nje ovyo. Kuna mkoba wa ajabu na unaweza ukakusababishia maafa.
Mkoba?
Ndio. Rafiki yangu Shabani leo nusu afe.
Huwezi amini, hana nguvu mpaka sasa hivi.
Michael, sasa tutafanyaje? Mbona mtaa wetu unaweza kuwa tena na mambo ya ajabu? Mbona mimi naogopa Michael? Nitafanya nini mimi?
Msikilize kwa makini. Kama hutaweza kukimbia huu mkoba, ni bora ukalala chini kifudifudi, na hiyo ndio itakuwa salama yako.
Michael, mbona huu mtaa wetu unaanza kuwa na vitu vya ajabu? Mbona tunaanza kuogopeshana? Michael, tutafanyaje sasa? Kwa nini hali inakuja tena katika mtaa wetu?
Cha kufanya ni kuzingatia hayo niliyokuambia Rose.
Mbona hii siri ilikuwa ngumu sana kujulikana na mwanadamu wa kawaida? Bila shaka Jembe ndo atakuwa amesambaza taarifa hizi. Jembe ameanza kuingia kwenye njia zangu. Sasa nitamuonyesha.
Ni kufuata zile nilizokuambia.
Usijali Michael, tulia hivyo hivyo. Hapo kashapiga vitu vyake, huenda asikuone. Tulia hivyo hivyo. Dada. Dada. Dada.
Abe.
Nisharudi.
Aya.
Jamani, nisharudi muda. Mbona upo huko?
Ndio amekaa mwenyewe hapa. Ona ni angalia na mazingira mpunge punge na upepo. Kumbe umerudi.
Nimerudi muda sana. Nimerudi muda, nimekuangalia ndani ya upo.
Nikaona nikae na kule niangalie na mazingira mengine ya kule nyuma. Si unajua na hapa tunapo nikaona niangalie angalie na kile.
Sawa. Sasa dada, mimi naingia ndani napika. Alafu nikimaliza kupika nitatoka kama masaa mawili hivi afu nitarudi.
Masaa mawili tu.
Ehe.
Hamna shida. Halafu niliona ulikuwa unafua hapa. Si maji atakuwa hayatoshi nikaongeze maji.
Maji ndani yapo.
Hapana bwana, si unajua baadaye tuna kuoga tena. Ngoja nichukue ndoo na mimi nikaongeze maji wakati wewe unaendelea kupika. Ili ukitoka mimi niwe nimebaki hapa.
Sawa.
Haya, upike chakula kitamu.
Haya dada. Wala usijali.
Hii dunia mbona chungu, au tunapita tu, kila kukicha yaishi maumivu, mateso na tabu, amani hakuna onanana, yani hofu inazidi kutanda. Kila hatua yangu ni kiza, machozi yamenikauka, mkoba wa kichawi unataka nafsi. Nikikutana nao nakimbia kwa kasi. Oh.
Bila kufanya hivi, hii siri itaendelea kusambaa. Hii siri isiendelee. Inabidi kufanya hivi. Maana naona wewe umeanza kugeuka kuwa kikwazo. Umeanza kusambaza taarifa ambazo hujapewa kazi ya kuzisambaza.
Dada, yaani mpaka sasa hujamaliza chakula?
Yaani haya makande ni matamu. Yaani nakula kidogo kidogo ili nisimalize.
Ah, dada, mbona chakula ni cha kawaida sana?
Yaani hadi umenikumbusha kijijini kwetu. Yaani hivi ndio mama yangu alikuwa ananipikia. Yaani makande ni matamu. Naona nisile, yani nimalize nakula kidogo kidogo.
Sawa dadangu. Sasa mimi naenda kumsalimia rafiki yangu. Sitochelewa kurudi. Sawa dadangu.
Leo kurudi maana mwenyewe ulivyopendeza.
Dada, mbona kawaida?
Sawa bwana, ukifika msalimie rafiki yako, lakini pia na mimi wakati unaenda huko kwa rafiki yako nitatembea tembea kidogo, maana nikikaa hapa nyumbani hivi naboeka tu mimi mwenyewe. Yale maeneo ninayoyajua nitaenda kutembea tembea.
Basi usijali.
Haya. Nini tena?
Ish, nimesahau simu yangu.
Na wewe ni msahaulifu. Na wewe ni msahaulifu.
Ah, nilisahau toka napaki vitu vyangu nikajua nimeiweka.
Na bwana, msalimie rafiki yako.
Haya.
Niletee na zawadi huko.
Unataka zawadi gani leo?
Chochote tu mimi kupenda mimi na mimi napenda.
Haya dada.
Haya, haya, safari njema.
Bye.
Haya. Hii sio kazi iliyonileta hapa. Nimekuja kwa kazi nyingine kabisa. Sijaletwa na kuja kukaa kula hapa.
Habari?
Safi. Samani dada. Samani.
Bila samani.
Samani dada.
Bila samani.
Sijui utakuwa ni mwenyeji wa maeneo haya.
Ndio.
Kuna sehemu naitafuta. Hivi kwa mzee Lumango utakuwa unapafahamu? Maana nimezunguka sana leo nikipatafuta, kila watu akinielekeza, lakini nakuta sehemu sipo kabisa.
Kwa mzee Lumango unaenda moja kwa moja na hii barabara. Unanyoka kushoto utakuta kadaraja. Yale daraja utavuka, utanyoka moja kwa moja kulia, alafu utafika kushoto nyumba ya kwanza iliyoko hapo.
Aha.
Hiyo.
Ni nyumba ya kwanza. Basi sawa, asante sana.
Sawa, usijali.
Basi sawa, safari njema.
Haya, siku njema.
Haya.
Hii dunia mbona chungu, au tunapita tu, kila kukicha yaishi maumivu, mateso na tabu, amani hakuna onanana, yani hofu inazidi kutanda. Kila hatua yangu ni kiza, machozi yamenikauka, mkoba wa kichawi unataka nafsi. Nikikutana nao nakimbia kwa kasi. Oh.
Hodi.
Karibu.
Hey mwana.
Karibu Rose.
Vipi?
Karibu.
Asante, tabani vipi?
Safi dada, karibu.
Asante.
Kweli umezaliwa siku ya wakulima.
Jamani. Hey, niambie.
Karibu.
Naendeleaje?
Salama, karibu basi nawe endelee kupiga na wewe matunda matatu.
Ah, mwana, nimetoka nyumbani nimekula makanda nimeshiba ndwi. Sina hata pa kuweka shoga yangu.
Ah, Rose, kunywa basi hata maji ya kunywa.
Wala usijali. Nyie kuleni changu nibakisheni hapo hapo.
Haya bwana, karibu sana Rose.
Asante.
Shabani, vipi unaendeleaje?
Dalozi, kweli bado naumwa, yaani miguu inauma, sina hata nguvu ya kutembea.
Ah, pole sana Shabani. Vipi kwani ilikuwaje?
Ni kweli nilikutana na mkoba. Mkoba unatembea kwa sababu ulikuwa unatukimbiza. Sasa wakati unatukimbiza, nilifika sehemu nikapumzika, ghafla ukatokea, ndio ukatoa kitu kama nguvu hivi. Sasa zile nguvu zikawa na mimi zinanyonya, nikahisi kama kuna kitu kinatoka mwilini mwangu. Hapo hapo nikaishiwa nguvu, na mpaka sasa hivi ndio unaona nipo katika hali hii.
Ah, hii sio mara ya kwanza kusikia hilo swala la mkoba. Hata mdogo wangu Fadhili ameniambia shukutana na hiyo huo mkoba. Sijui mkoba unataka nini. Na sijui mkoba ni wa design gani jamani. Unatafuta nini?
Rose, mimi siamini chochote. Mimi nahisi tu ni korofi ya hawa vijana. Toka wameiba mkoba wa watu narudia hivi.
Hapana mwana. Hata mdogo wangu Fadhili kashaniambia kakutana na huo huo mkoba. Sio mtu wa kwanza kusema kuhusu huo mkoba. Ni watu zaidi ya watatu wanne wanazungumzia hilo swala la mkoba. Da, pole sana.
Asante Dalozi.
Mwana, mimi nimeona je niwasalimia kwa sababu huyu mgonjwa nisipomsalimia sijui ningekuja lini tena. Naenda hapo juu kuna issue naenda kufuatilia mara moja. Nikawa nipite hapa nimsalimie tu sababu nisingekuja leo, sijui ningekuja lini.
Nashukuru sana rafiki yangu.
Hai mwaya. Ila usijali sasa. Chukua hii hela utamleta matunda.
Jamani Rose, asante.
Hai mwaya.
Asante.
Hai usijali.
Asante Dalozi.
Jamani, hela kweli pole. Hai.
Nini kula huko?